Leo kuelekea mtanange kati ya timu ya Yanga na Ruvu Shooting, wazee wa Mpapaso, wazee wa mzee Masau Bwire, nimeweza kukutana na mashabiki mbalimbali wa timu ya Yanga wakielezea mtazamo wao kuelekea gemu hiyo. Niko na jamaa wangu wa kwanza hapa, hebu tupe maoni yako hapo.
Mimi kiukweli nipo upande wa timu ya Ruvu Shooting na ninavyoona Yanga kweli wapo vizuri, lakini sidhani kama leo wanaweza kupata ushindi mbele ya wapinzani wao Ruvu Shooting.
Kama unavyoona huyu jamaa niliyekutana naye bila shaka huyu ni shabiki wa timu ya Simba huyu. Maana yake kama tunavyojua timu za mikoani hazina mashabiki wengi sana. Niko na jamaa mwingine hapa, hebu tumsikize naye anasemaje.
Mwangata hapa anaongea, shabiki wa Yanga kindakindaki.
Unatuambiaje kuelekea nani mchezo wenu nani hii dhidi ya Ruvu Shooting jioni ya leo?
Kiukweli tunaanza kuangalia, tukianza kuangalia historia ya Yanga sasa hivi wanafanya vizuri, na ukianza kuangalia mchezaji mmoja mmoja combination yao ni nzuri. Kwa hiyo tuna uhakika leo sasa tutamchinja mtu.
Unafikiri ni mchezaji gani ambaye anakwenda kuwalaza na viatu Ruvu Shooting?
Moja Mayele, mbili Faisali, mwingine anayeweza kuwafunga hata Jesus Moloko naye, na uhakika wa kati yao hao watatu mmoja anaweza kufanya mambo.
Okay, kama ulivyosikia ndivyo ilivyo kuelekea mtanange wa jioni ya leo. Bila shaka wanayanga wanajiamini sana, lakini mzee wa mpapaso mzee Masau Bwire anakuambia leo lazima wapapase.
Ndugu mwandishi wa habari, hivi mchezo huo utacheza saa ngapi?
Ya, tuambie kabla sijaondoka. Bila shaka mchezo huu unapigwa mida ya saa 10:30 au